Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Hapa tunazo taarifa mbili ambazo nakwenda kukufahamisha hivi karibuni kuhusiana na mlango bahari wa Hormuz, lakini pia kuhusiana na Rais Trump. Trump kwanza akazungumza maneno haya na nukuu, suala la Lebanon nitalishughulikia mwenyewe na kuhusu Hezbollah nitapata namna sahihi ya kumalizana nao. Israeli hawataishambulia Lebanoni tena kivyovyote vile, na niseme Israeli wamekatazwa hivyo na Marekani. Niseme imetosha, imetosha sasa. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno kwake Donald Trump. Rais wa nchi ya Marekani ameshatoa msimamo wake na tayari Israeli wameshapewa msimamo huo. Mara baada ya Trump kutoa msimamo huo, ndipo ambapo taarifa nyingine imekuja kutoka Iran. Taarifa hii inasomeka hivi: Iran imetangaza kuwa rasmi mlango bahari wa Hormuz upo wazi kwa meli zote za kibiashara zinazoruhusiwa kupita kwa kuwasiliana baada ya Marekani na Israel kukubali kuacha kuishambulia Lebanon. Waziri wa mambo ya nje ya Iran Dr. Abbas Araghchi amesema Marekani na Israeli watapaswa kufuatisha matakwa ya Irani ili mambo yaende inavyotakiwa, ambapo Hormuz imefunguliwa kwa sababu Israeli wameshaamliwa kuacha kuishambulia Lebanon. Hivyo meli ambazo zinatakiwa zipite hapo ni meli za kibiashara tu ndio zinatakiwa zipite hapo, wala sio meli za kijeshi. Lakini ulinzi na usalama bado utaendelea kuwa chini ya Iran. Umeshaona mtazamaji hapo, Trump ameshaweza kuzungumza, ameshawaamuru watake wastake waache mara moja kumshambulia Lebanon, na huku tayari majibu ameshapata. Hormuz kuko shwari, piteni kwa amani, lakini zinapita meli za biashara tu na sio meli za kivita. Meli za kivita zikipita zinalipuliwa, meli za biashara ndo zinatakiwa zipite hapo. Mtazamaji, umeshaona mambo yameshaanza kuenda vizuri. Trump nilikwambia mtazamaji, anatafuta njia kutokea, dalili zimeshaonekana, kambadilikia Israeli ghafla binivu. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho Trump anakifanya hivi sasa. Ameanza kujirejesha sasa kuwa kama watu wengine ambavyo wanataka.